Harambee! Ndugu zanguni, nataka niwaambie maneno. Najua kuwa ma Facebook, kwa social media kumekuwa na maneno mengi, lakini kufikia wakati, ndugu zanguni, tuweni na busara ili Kwale iwe kitu kimoja. Najua mulinipenda sana, muliniunga mkono sana, na mkaniambia huu ni wakati wako Mshenga, na mimi nikakubali, tulizunguka pamoja. Nataka niwaulize kwa unyenyekevu, ndugu zangu wa Kwale, sisi Kwale tuko jamii tofauti tofauti, na munajua mimi na Mheshimiwa Ruto tulikotoka ni mbali, tusidanganyane. Mimi 2013 nilisimamia ubunge nikaanguka. Mheshimiwa Ruto akanitoa akaniweka mahali nikawa director wa feri na nikafanya vile nilifanya. 2017 niliposimamia tena useneta nikaanguka, Mheshimiwa Ruto hakuniacha, bado alinishika mkono. Leo hii Kwale sisi tunasema Fatuma Achani awe gavana na tikiti ya UDA. Ni yayo si yayo? Lakini mimi na Madamu Achani, nyinyi mnajua hapa Msambweni na viti vya kaunti jamanini, lazima vigawanywe sawa kwa sawa, wenzetu wapate na sisi tupate. Na mimi naangalia mbele, na kama wewe upendi Kwale utasema tu vile utakavyosema, lakini mimi Mshenga Ruga nataka umoja wa Kwale. Hakuna haja mimi niwe seneta mnichague, Fatuma awe gavana mumchague, kesho iwe ni ngumu hata kwenda kufanya maendeleo sehemu za Kwale ya juu. Nataka niwaambie tumechukua uamuzi huu na viongozi wetu, ikiwa ndugu yangu Bwana William Ruto amenipa heshima na kuniketisha, huyu mimi ni kakaangu mkubwa na viongozi wote kabisa, na kuniketisha na kunishauri, Mshenga, Fatuma anatoka Msambweni sub county, wewe Mshenga unatoka Msambweni sub county, itakuwa namna gani wewe tukuuze ndani ya Kinango? Mvurya mtampa shida, ataambiwa Wadigo wamechukua viti vyote vya kaunti. Tusidanganyane, hii italeta disadvantage kwa mwenzetu Mama Fatuma Achani. Nikamuuliza Brother Ruto, nifanyeje? Akaniambia wewe tulikotoka ni mbali, nisikize mimi. Na kwa heshima na taadhima, ndugu zanguni, tukakata shauri, mimi nisikize wenzangu ili Kwale yetu iende mbele. Waduruma ni wenzetu, ndugu zetu, kaka zetu, na wao pia wanastahili kiti kile cha juu kimoja wakipate. Nimeamua mimi Mshenga nijitoe kafara kwa niaba ya Pwani ili watu wakae pamoja. Uamuzi huu niliochukua leo, wengine watauona ni uamuzi wa uoga wala nini. Mimi si muoga, lakini Kwale ni muhimu kuliko sisi sote. Nimeokoa mambo mazuri, na uamuzi huu umuhimu wake hamtauona mpaka tarehe 9 baada ya gavana kuapishwa, mtaona uamuzi ulikuwa na umuhimu. Na washukuru wale wote wameniunga mkono, niko pamoja na nyinyi na nitaungana na wenzangu wa UDA na makandidati wa UDA kupiga debe ili Kwale yetu hiyo kitu kimoja, Achani aingie pale ndani. Angalieni kule kwengine, wenzetu wa Azimio, gavana ni kabila ya Kidigo, women rep kabila ya Kidigo, seneta ni kabila ya Kidigo. Sisi watu wa UDA hatuna ukabila, imebidi wengine tujitoe kafara, we sacrifice our positions ili Kwale hiyo kitu kimoja, kuonesha tuna ukabila. Tuombeni Mungu twende safari moja. Asanteni sana, Mungu atubariki. Mungu bariki William Ruto, Mungu bariki Gavana Mvurya, Mungu bariki Mama Fatuma Achani. Kenya iende mbele. Asanteni sana.